Alifanya mazuri balaa ya kuonekana sio hadi kuhadithiwa, ila leo hayupo tena, ila leo hayupo tena shujaa, ila leo hayupo tena, ila leo hayupo tena shujaa, ila leo hayupo tena, ila leo hayupo tena shujaa, ila leo hayupo tena, ila leo hayupo. Tutakukumbuka daima, shujaa wa Afrika, mtetezi wa wanyonge, kipenzi cha Tanzania.
Mambo mengi umetufanyia, dua njema twakuombea, mabalabala, madaraja pia na vitu vingi umetujengea. Leo siamini, ni kama utani, yani kama niko ndotoni. Dokta Magufuli mtetezi wa wanyonge hayupo tena duniani. Leo siamini, ni kama utani, yani kama niko ndotoni. Dokta Magufuli mtetezi wa wanyonge hayupo tena duniani.
Nikitazama Tanzania, chozi lanitoka mimi. Mungu Baba simamia, nani wa kutufariji? Yatima na watoto nao wanalialia, wanawake na wajane wote wanalialia. Mtetezi wao mbona sasa umewakimbia? Baba nenda upumzike salama, nenda salimie Nyerere, nenda salimie Nasefu, nenda salimie Mkapa, nenda upumzike salama.
Ila leo hayupo tena, ila leo hayupo tena shujaa, ila leo hayupo tena, ila leo hayupo. Tutakukumbuka daima, shujaa wa Afrika, mtetezi wa wanyonge, kipenzi cha Tanzania.
Rapa, yani umeondoka mapema, ina maana Magu hatutokuona tena. Mbona mapema? Mbona hujasema? Mbona nchi yetu uliongoza vyema? Mbona ulipambana? Mbona na mafisadi? Mbona uliwatetea wanyonge na wakina mama? Hivi kweli umezima? Hebu amka bwana, mbona.
Nenda shujaa wa Afrika, nenda! Hakika taifa litakukumbuka daima. Wewe ni shujaa wa Afrika, wewe ni mkombozi wa Afrika. Uendako asalimie, wasalimie mashujaa wa nchi yetu. Salimie baba hayati Julius Kambarage Nyerere, salimie Abeid Amani Karume, salimie Benjamin William Mkapa. Waambie taifa la Tanzania linawakumbuka vyema. Hakika tangulia na sisi tunakuja nyuma yako. Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Asante sana mkali wenu. Na sasa nafasi ni yako Neema Nkinda. Karibu. Wakati huo Nandi ujiandae.
We mwana Chato.
Hello, yeah, hello, yeah, yeah, hello, yeah, yeah.
Watanzania wote, nawasihi sana, tudumishe amani na upendo, umoja, mshikamano, hiyo iwe ndiyo nguzo yetu. Tuombee sana nchi yetu, tuombee viongozi wetu, kumbuka tupa Joshua wa kutuvusha bahari ya Shamu. Tumtegemee Mungu wetu, kwake yote yanawezekana. Tumtangulize Mungu kwa kila jambo tufanyalo. Tuombee sana nchi yetu, tuombee viongozi wetu. Mama Samia ni wewe wa kutuvusha bahari ya Shamu. Watanzania wote, nawasihi sana, tudumishe amani na upendo, umoja, mshikamano, hiyo iwe ndiyo nguzo yetu. Tuombee sana nchi yetu, tuombee viongozi wetu, kumbuka tupa Joshua wa kutuvusha bahari ya Shamu. Tumtegemee Mungu wetu, kwake yote yanawezekana. Tumtangulize Mungu kwa kila jambo tufanyalo. Tuombee sana nchi yetu, tuombee viongozi wetu. Mama Samia ni wewe wa kutuvusha bahari ya Shamu.
Asante sana Neema Nkinda. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, waheshimiwa viongozi, ndugu waombolezaji, tunaendelea na nyimbo za maombolezo tukisubiri mpendwa wetu aweze kuwasili mahala hapa. Tunaomba sana ndugu waombolezaji, utakapofika wakati wa kutoa salamu zetu za mwisho, basi tutulie, utaratibu utatolewa hapa. Ndugu waombolezaji, tusinyanyuke bila kunyanyuliwa. Tutakwenda kwa utaratibu na wote tutapata nafasi ya kuaga kulingana na utaratibu uliopo. Naomba sasa Nandi upande jukwani, wakati huo Alikiba ujiandae na Tot mjiandae. Nandi.
Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini.
Yeah. Oh, no. Kwenye mapito ulitutetea na magumu ulituvusha, ya dunia mazito Baba, umetuacha na tuelemea. Faraja yetu ilikuwa kwako, umeondoka tumeumia, ya dunia mazito Baba. Hata tulipokosea, wewe hukuwa na hasira, ulipigania wanyonge wote. Tazona nyingi busara.
Na mtazamaji wa TBC1 na mtazamaji wa ZBC popote pale ulipo, tunakukaribisha katika matangazo haya ya moja kwa moja tukiwa hapa Chato katika wilaya ya Geita. Tunahakikisha kwamba matangazo haya yanakujia popote pale ulipo, ambapo leo wakazi wa mkoa wa Geita wanapata fursa ya kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na hapo unaweza ukaona ni baadhi ya waombolezaji ambao kwa hakika kila mmoja akiwa na tafakari, na hapo pia unaweza ukaona baadhi ya viongozi mbalimbali tayari ambao wameshafika katika uwanja huo kuhakikisha pia nao wataungana na Rais wa Tanzania Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kuaga mwili wa Dr. John Pombe Magufuli.
Na hapo pia anaonekana mwimbaji Nandy akiwa anatumbuiza katika msiba huu ambao ni mzito kabisa, na tunakuhakikishia kwamba matangazo haya basi yatakujia popote pale ulipo, ukiwa nyumbani, ukiwa maofisini, popote pale basi unatupata vizuri kabisa TBC1 pamoja na ZBC. Anaonekana hapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini pia anaonekana hapo makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah. Na moja kwa moja sasa hivi mtazamaji, tunakurudisha kwa Hanuari kama ambaye yuko pia na Grace Kingalame, wapo pale katika nyumba ya Dr. John Pombe Magufuli katika makazi yake, hili basi tuweze kutujuza kile kinachoendelea. Hanuari, karibu kama unanisikia.
Twashukuru, yeah. Wewe ni jembe, wewe ni nguzo, mfano imara. Twashukuru, tutakukumbuka milele. Oh, asante Baba, asante kwa yote, asante. Oh, ulipigana, oh, kwa wanyonge. Asante, asante, asante. Oh, asante. Kapumzike, tutakukumbuka, tutakukumbuka. Oh, oh, asante. Tutakukumbuka. Oh, asante, tutakukumbuka. Oh, Baba, nenda salama, nenda salama, nenda salama, nenda salama. Asante, tutakukumbuka.
Asante sana Nandy. Ni kweli tutamkumbuka daima kwa mema yote aliyotutendea sisi wa Tanzania. Alikiba, sasa jukwani lako. Toti mjiandae na Sonda ya Dilu jiandae.
Mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini.
Alikiba.
Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania.
Yeah. Oh. Minataka niwaambie ndugu zangu, ndugu zangu, ipo siku moja mtanikumbuka. Minajua na minajua mtanikumbuka kwa mazuri si mabaya. Minajua mtanikumbuka kwa mazuri, yeah. Kwa sababu nimesacrifice maisha yangu, nimejitoa sadaka. Nimesacrifice maisha yangu, nimejitoa kwa nchi yangu, watu wangu, nchi yangu. Kwa maana hiyo tusimame kwa pamoja, Tusibaguane kwa vyama, maana hiyo tusimame, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane kwa ajili ya makabila yetu, tusibaguane. Oh, ndugu zangu, nchi yangu, familia yangu, Tanzania, nimesacrifice maisha yangu, yeah. Nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Tanzania masikini, oh, ndugu zangu, usibaguane, baguane, ndugu zangu, tusibaguane kwa makabila.
Waheshimiwa viongozi, naomba tuketi sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wananchi, waombolezaji wenzangu, waheshimiwa viongozi, ratiba yetu hapa ni kama ifuatavyo. Kitakachofuata kitakuwa ni dua kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Baada ya hapo tutapata salamu za pole kutoka kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ambaye atakaribishwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa Zanzibar. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa tuendelee na utaratibu wa dua na sala kutoka kwa viongozi wetu.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi ya Kitaifa, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi Kitaifa, waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko, wanafamilia, Na ndugu waombolezaji wenzangu, kinachofuata sasa ni sala fupi na dua kutoka kwa viongozi wetu wa dini kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Padri Ovan Mwenge kutoka Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, kwa niaba ya Baraza Kuu la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Baba Padri, karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mungu Mwenyezi uliyetuumba kwa ajili yako, ili tukujue, tukupende, tukutumikie na mwisho tuje kwako juu. Tumesimama mbele yako kwa unyenyekevu mkubwa kumkabidhi mikononi mwako mtumishi wako hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alikujua, alikupenda, akakutumikia na sasa amekuja kwako. Ulimjalia maisha ya utumishi wako akiwa hapa duniani, ukamjalia nguvu za kukutumikia akipigania haki na kuliongoza taifa lako hadi alipofariki. Tunaomba huruma yako pale ambapo hakukupendeza wewe muumba wake, kwa majitoleo yake na kwa sadaka aliyokutolea wewe na taifa lako la Tanzania, iwe sehemu ya malipizi yake na astahilishwe kupokea tuzo la watakatifu. Tunaiweka mikononi mwako familia yake, ili katika kipindi hiki cha majonzi waepushwe na kila aina ya vishawishi vya kukukana wewe uliye Mungu wa kweli, wakutumainie wewe peke yako uliye faraja ya kweli kwa wenye uchungu na kitulizo kwa wenye machozi. Wafarijiwe na Mama Bikira Maria aliyemwona mwanaye akiteswa msalabani, lakini akavumilia, akayapokea mapenzi ya Mungu na kuyatafakari moyoni mwake. Tunaiombea nchi yetu, waongoze viongozi wetu ili nao watuongoze kwa busara, nasi raia tuwe wanyofu, kusudi kuwepo uelewano na haki ya kudumu, na zaidi ya kuwa na amani, tuwe daima na ustawi na uhuru wa kweli. E Mungu, utujalie sisi tunaokuomba kwa unyenyekevu, tukeshe tukisali kila wakati, ili itakapofika wakati tuage dunia bila dhambi, tukistarehe katika rehema yako. Tunaomba hayo kwa Mungu uliyetuumba, kwa njia ya Kristo uliyetukomboa, katika ushirika wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Anayefuata kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni mwalike Sheikh Abdulrahman Ismail Abdalla, Sheikh wa wilaya ya Chato.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, tunanyanyua mikono yetu. Mja wako huyu Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni mwema katika ulimwengu, na kama ulivyoahidi wema wote watalipwa mema. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa huruma yako na baraka zako, umjalie, umuweke kwa kundi la watu wema kule ambako anakokuja kwako sasa. Mwenyezi Mungu, wajalie familia yake waweze kuwa ni watu wenye subra katika kipindi hiki kigumu cha majonzi ya kuondokewa na mpendwa wao. Lakini vile vile utujalie sisi wa Tanzania, Mwenyezi Mungu utupe subra katika kipindi hiki, lakini uijalie nchi yetu iwe ni nchi ya amani. Viongozi wetu waliobakia katika kuiongoza nchi hii, Mwenyezi Mungu wajalie fikra nzuri alizokuwa nazo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, waendeleze yale mazuri aliyokuwa ameanzisha na kuyafanya katika nchi yetu.
Mjalie rais wetu aliyeteuliwa katika kipindi hiki kuiongoza nchi hii, wajalie Mheshimiwa Waziri Mkuu, baraza la mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa na viongozi wote katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu uwajalie waweze kuiongoza nchi yetu, na sisi tunaoongozwa tuweze kufurahikia mazuri katika kuongoza kwao. Mwenyezi Mungu ujalie nchi yetu amani, na sote kwa pamoja tushikamane kama Watanzania ili tuendeleze mazuri ambayo Dr. John Pombe Magufuli aliyoyaanzisha na kuyafanya katika nchi hii. Kwa baraka yako na nusura yako ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunakulilia na kunyanyua mikono. Hakuna mwingine tunaweza kumnyanyulia mikono isipokuwa wewe. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utujalie na utufunike kwa huruma yako na baraka zako nchi yetu. Kila adui mwenye kuiangalia vibaya, Mwenyezi Mungu tuepushe naye na tuwe mbali naye. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante. Kwa niaba ya makanisa ya CCT nimwalike Baba Askofu Musa Magwesela, askofu mkuu wa kanisa la AICT Geita.
Mwenyezi Mungu, mchungaji wetu, sisi ni kondoo zako, watoto wako, watumwa wako. Siku hii ya leo hapa Geita tunakusanyika kusherehekea miaka ya mtumishi wako uliyetupa zawadi kwa taifa la Tanzania na Afrika kwa ujumla, aliyeyatoa maisha yake kuwa sadaka, akakutumikia wewe na kufanya kazi yako katika taifa hili. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakusifu. Tunayainua macho yetu kukutazama wewe uliyeziumba mbingu na nchi, ambaye msaada wetu unatoka kwako. Utufariji, tutie moyo, tuinue, turudishie matumaini. Naomba kwa ajili ya familia yake, mama yake mzazi, mke wake na watoto na wajukuu, na kwamba utaendelea kuwafariji na kuwajenga na kuwatia moyo na kusimama pamoja na wao katika kipindi kama hiki. Naomba kwa ajili ya taifa letu, viongozi wetu wa taifa hili, wale ambao Bwana umewaweka kuongoza, wafariji, watie moyo, wasaidie, simama pamoja na wao katika kipindi hiki. Na raia na wananchi wote wa Tanzania, ninawaombea Bwana, tuunganishe, utusaidie kuwa na umoja na kuwa na amani katika kipindi kama hiki. Ninakushukuru na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Asante sana. Wa mwisho lakini sio kwa umuhimu, kwa niaba ya makanisa ya CPCT nimwalike Baba Askofu Stefano Saguta, askofu wa kanda ya Geita. Baba Askofu, karibu sana.
Baba wa mbingu na nchi, Baba wa taifa hili la Tanzania, uliyelijua na unawajua Watanzania walivyo na majonzi mazito, tumekusanyika kwa siku hii ya leo kuagana na mtumishi wako uliyemtuma na uliyemweka kabla ya kuumbwa misingi ya dunia, ya kwamba atakuwa wakili wa Watanzania. Baba, uinuliwe. Umekuwa pamoja naye, umetupa kama zawadi, umetupa kama wakili mwaminifu kwa taifa hili na Watanzania kwa ujumla wanavyolia machozi yao, unawatambua. Machozi haya ni dhahiri ya kwamba mtumishi wako alikuwa mwaminifu katika utumishi wake, ameshika mioyo ya Watanzania. Acha Mungu umpumzishe kwa amani. Shujaa na wakili mwaminifu, mpumzishe kwa amani. Baba, naomba kwa ajili Ya mjane, mkono wako uwe pamoja naye, watoto wake, familia yake na ndugu na jamaa wote, wape moyo wa faraja. Futa majonzi mazito ambayo hakika hayupo atakayeyafuta isipokuwa wewe. Baba, simama na rais wetu mpendwa sasa mwingine ambaye umetupa, mkono wako ukamfunike kwa hekima. Waziri mkuu, mawaziri wote na wakuu wa mikoa wote, wabunge usimame na wao, na ya kwamba Baba wape hekima na maarifa kuyafanya yale ambayo Baba ndiyo ilikuwa ndoto ya mtumishi wako Magufuli. Baba, simama nao, wape hekima kuyaendeleza. Amani yako izidi akili zote, simame na taifa hili la Tanzania, isimame na viongozi, simama na jeshi na Mungu wetu na Baba yetu, jeshi la Tanzania karipe ulinzi ambao uko tofauti na mataifa mengine kwa ajili ya kulinda taifa letu. Jina lako litukuzwe, amani yako izidio akili zote, isimame nao. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema na jina lako litukuzwe. Ninaomba iwe hivyo, amani yako ikatawale tunapoendelea na majonzi haya. Bwana Yesu, tunaomba usimame na Watanzania, simama nao. Mpaka sasa hawaamini ya kwamba mtumishi wako amepumzika, umemuita, lakini Baba wewe wajua tangu ulipomuita. Acha ifanyike hivyo, baraka zako zionekane, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hapo ndipo tumemaliza utaratibu wa sala na dua.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa nimkaribishe Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed, ili aweze kumkaribisha Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi Kitaifa, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ili aweze kutoa salamu za pole. Karibu Waziri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, wanafamilia wa hayati mzee wetu John Pombe Joseph Magufuli, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri wa SMT na SMZ mliopo hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliopo hapa, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waheshimiwa wakuu wa mikoa ya bara na Zanzibar mnaongozwa na mkuu wa mkoa wa Geita Bwana Robert Gabriel. Natambua pia kuna wakuu wa mikoa wawili wapo hapa kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mkoa wa Kusini na mkoa wa Kaskazini Unguja. Naibu Katibu Mkuu wa CCM Tanzania Bara, Naibu Katibu Mkuu CCM kutoka upande wa Zanzibar, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM, viongozi wa dini mliopo hapa, viongozi wa vyama vya siasa, wasanii na wanahabari, ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Geita na hasa hapa wenyeji wetu wa Chato, assalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimetakiwa kumkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, lakini kwa ruksa yako naomba niseme maneno machache sana. La kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika salama hapa Chato baada ya safari yetu iliyoanzia pale Dar es Salaam tarehe 20. Dar es Salaam tulipata fursa ya kuaga mwili tarehe 20 na tarehe 21 na baadaye kuelekea mkoa wa Dodoma ambao ndio makao makuu ya serikali, makao makuu ya nchi yetu. Pale pia palikuwa na mazishi ya kiserikali.
Na tarehe 23 tulikuwa Zanzibar, tarehe 24 tulikuwa Mwanza, na jana tulifika hapa, na leo tupo hapa kwa ajili ya wananchi wa mkoa huu na mikoa ya jirani kutoa salamu zao za mwisho kwa mpendwa wetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba safari hiyo yote tumekwenda salama na tumefika hapa salama na mwili wa mpendwa wetu. Kesho panapo majaliwa tutaupumzisha katika nyumba yake ya milele mpendwa wetu Rais aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. La pili, Mheshimiwa, na mimi niendelee kutoa pole. Nitoe pole kwa wanafamilia, nitoe pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote na wananchi wote kwa msiba huu mkubwa uliotupata katika taifa letu. Lakini la tatu na la mwisho, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli amefanya mengi katika nchi hii. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ushahidi wa hayo ni yale yaliyotokea katika vituo vyote tulivyopita na mwili huu. Wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa hisia kubwa ya kuuaga mwili wa mpendwa wetu toka pale Dar es Salaam na vituo vyote hadi jana Mwanza na hii leo. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba amefanya mambo ambayo Watanzania tulikuwa tunayahitaji. Mwenyezi Mungu amemchukua, lakini na sisi tuko nyuma yake. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Lakini cha kufanya ni kuyaenzi yale aliyoyafanya, na nawaomba wananchi sote kwa pamoja tudumishe ushirikiano, kwa sababu hayo ndiyo aliyoyaishi, lakini tuwe na ari ya kuijenga nchi yetu. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo machache, kwa heshima na taadhima, naomba kumkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais atoe salamu za pole katika hadhara hii. Mheshimiwa, karibu sana.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi ya Kitaifa. Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wanafamilia ya marehemu, tukiongozwa na Mama Janet Magufuli, watoto, ndugu na marafiki, waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tukiongozwa na ndugu yetu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Watu wenye Ulemavu, ndugu Jenista Mhagama, Katibu Mkuu Kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Bashiru Ally Kakurwa, na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Injinia Zena Mohamed Said, waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo hapa, tukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Geita, lakini pia natambua uwepo wa wakuu wa mikoa kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara na Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi pamoja na Wakuu wa vikosi vyote vya ulinzi, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wa dini, wanahabari, wananchi kutoka mikoa mbalimbali, tukiongozwa na mkoa mwenyeji, mkoa wa Geita na mikoa ya jirani Kagera na mikoa mingine. Ndugu viongozi, ndugu wanahabari, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na salama na tukaweza kukutana hapa leo wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, ikiwa ni katika mwendelezo wa kuhakikisha tunaendelea kumuaga mpendwa wetu, kipenzi chetu, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ndugu wananchi, taifa letu limepata msiba mkubwa sana. Lakini msiba huu haukutugusa Watanzania tu. Sisi umetugusa zaidi, lakini na mataifa mengine mengi imewagusa zaidi. Ushahidi wa jambo hili ni ile siku ya tarehe 22 pale Dodoma, namna ya marais wa nchi mbalimbali walipowasilisha salamu zao, walivyoguswa na msiba huu. Kila mmoja kwa namna yake amehuzunika sana kwa namna sifa na maono ya kiongozi wetu huyu mpendwa aliyokuwa nayo. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na maono makubwa sana kiasi cha kwamba hakuna Mtanzania mwenye akili timamu ambaye ndani ya damu yake, ndani ya mioyo yake hakusikitika na jambo hili. Kwa kweli ni jambo zito, ni jambo gumu, lakini lazima kama binadamu tuweze kukabiliana nalo, lakini tukamilishe na yeye tumstiri na tumpeleke kwenye nyumba yake ya milele kwa heshima ile ile ambayo ameiletea nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, sote tumekuwa mashahidi. Kila kundi ndani ya nchi yetu, kila sekta ndani ya nchi yetu, hakuna pahala ambapo marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakuacha alama. Iwe kwenye vituo vya afya, iwe shule, iwe kwenye miundo mbinu ya barabara, iwe kwenye usafiri wa anga, iwe kwenye viwanda, iwe kwenye ukusanyaji mapato, kwenye maeneo yote, kila pahala amewacha alama. Ni vigumu sana kusimama hapa kujaribu kuyachambua, maana hutoyamaliza, utachukua muda mrefu sana. Unaweza ukamaliza siku nzima usifike hata robo ya namna Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyolitumikia taifa kwa uzalendo mkubwa. Kupitia fursa hii niendelee kuwaomba sana Watanzania tuendelee kushikamana sana, katika kulijenga taifa letu. Tayari mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametuonesha njia. Ameliwacha taifa hili likiwa salama, ameliwacha taifa hili likiwa na heshima kubwa sana. Tuliona alitutoa kwenye uchumi wa chini na kutuweka katika uchumi wa kati kabla ya muda ambao umetabiriwa na wataalamu. Ni jambo kubwa sana. Heshima ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli itaendelea kukumbukwa milele na milele. Ni wajibu wetu viongozi na Watanzania wote tuungane kwa pamoja kuyaenzi yale mazuri yote. Na mwenyewe alikuwa akisema mtanikumbuka na mtanikumbuka kwa wema. Ni kweli tutaendelea kukumbuka kwa wema, na hii ni sadaka yako kwetu. Na mimi naamini sana Watanzania tukiendelea kushikamana tutaweza kupiga hatua kubwa sana. Lakini kuendelea kumuenzi kipenzi chetu hichi, mpendwa wetu huyu, ni kuendelea na zile sera zake za kuchapa kazi, kuwa mwaminifu, kupiga vita rushwa, kupiga vita ubadhirifu, kuweka uzalendo mbele kwa maslahi ya taifa letu. Haya ni mambo ambayo tukiyafanya, ndugu zangu wa Tanzania, tutaweza kuliweka taifa katika heshima kubwa, na kila wakati tutaendelea kumwenzi mpendwa wetu huyu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Niendelee kuwashukuru sana Watanzania wote kwa kuendelea kuvumilia katika kipindi hichi kigumu cha msiba, lakini pia kuendelea kudumisha amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Tunaendelea kuomboleza msiba wetu huu, lakini tuko salama sana na tunashirikiana sana. Juzi wakati mwili wa marehemu unatembezwa kwenye mitaa pale Zanzibar, wale vijana walikuwa wanaofuata kila pahala. Baadaye wakawa wametuma salamu, wanasema, makamo, sisi message yetu ni kwamba tunataka tuendelee kuongozwa kama vile alivyokuwa anaongoza Dr. Magufuli. Hiyo ndio salamu ya vijana. Nimekuwa nikipokea simu nyingi, nimekuwa nikipokea message nyingi. Kwa kweli taifa limepata msiba mkubwa sana. Lakini bado nasisitiza Watanzania wenzangu, tusimame imara. Tusimame imara kuhakikisha tunashirikiana, tunashikamana kuweza kuliweka taifa katika hadhi ambayo ameiwacha Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa wakati huu, rais wetu, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan ametuhakikishia hapata haribika kitu. Tuendelee kumpa mashirikiano, tuendelee kumshauri vyema, tuendelee kujitolea kwa ajili ya taifa letu, tuweze kulijenga taifa bora la Tanzania ambalo limepata heshima kubwa. Nchi yoyote unayokwenda ukisema Mtanzania, wanakutizama kwa namna nyingine, kwa namna ya hadhi ya Tanzania ilivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, wana Chato, wana Geita na mikoa mingine ya jirani na Watanzania wote, Kesho Mungu akipenda tutakwenda kumweka kipenzi chetu kwenye maisha yake ya milele. Niwaombe tuendelee kumwombea kwa imani zetu sote, kila mmoja na imani yake, kwa namna mambo mazuri ambayo ameyafanya. Kadiri unavyomhadisia mtu hawezi kuamini yale ambayo yamefanyika katika kipindi chake cha uongozi wake. Kwa hiyo kilichobaki tuendelee kumwombea mpendwa wetu huyu kila wakati, kila mmoja kwa imani yake, ili Mwenyezi Mungu amuweke mahala pema peponi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo tuko Chato. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili ameeleza ratiba tokea tumeanza. Tumesema tutoe siku moja hapa Chato maalum kwa wananchi kwa ajili ya kumwaga mpendwa wao. Kwa hiyo leo ni zamu ya wananchi wa Chato, kwa maana ya mkoa wa Geita na mikoa mingine ya jirani. Niwahakikishie wananchi nyote mlioko hapa, mtapata fursa ya kupita na kumuaga mpendwa wetu. Hata kama tutamaliza saa 5 ya usiku, lakini wote mtapata fursa. Hakuna mtu ambaye atakosa fursa. Ninachokuombeni, tuwe watulivu, tusikilize maelekezo ya viongozi wetu ili tuweze kuaga kwa amani kama ambavyo tumeaga maeneo mengine, na baadaye tuwaachie wenzetu wanaohusika na jambo hili waendelee na utaratibu mwingine kwa maandalizi ya shughuli ya kesho. Kwa hiyo nilipenda niwahakikishie wananchi hapa, bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatutazungusha kwa gari mwili kama tulivyofanya baadhi ya maeneo. Hapa kila mmoja atapita, utaratibu utaelekezwa, lakini wananchi wote watapata fursa ya kumuaga mpendwa wetu huyu ili kutoa salamu za mwisho kwa ajili ya kumpeleka kwenye makazi yake ya milele. Lakini nimalizie kwa kuwashukuru sana Watanzania. Niwashukuru sana kwa sababu tokea tumepata msiba huu tumekuwa tukishirikiana sana. Tumekuwa wamoja, na hii ndio kawaida yetu. Mpendwa wetu alijenga umoja, alijenga mshikamano, alijenga ushirikiano. Tokea limetokea hili tarehe 17, mimi binafsi nimekuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na timu zetu zote, mawaziri, makatibu wakuu, viongozi, makatibu wakuu na watendaji wengine, wakuu wa vyombo, kwa kushirikiana bila ya kuona huyu anatoka wapi na huyu anatoka wapi. Nichukue fursa hii kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa kamati ya mazishi ya kitaifa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, kwa namna njema ambayo amekuwa akituongoza kuhakikisha shughuli hii tunaimalizia salama, lakini tunaimalizia kwa mafanikio makubwa. Hata pale tulipokuwa na mawazo mengine, alikuwa ananiambia, makamu, unajua hili tukilifanya hivi litakuwa zuri zaidi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba yetu sote tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana kwa kweli. Umefanya kazi kubwa. Jambo hili narudia tena, halikuwa rahisi. Pia niendelee kuwashukuru kamati kwa maana ya mawaziri, wote wa SMZ na SMT. Nimshukuru sana mwenyekiti wa kamati tendaji, katibu mkuu kiongozi Dr. Bashiru Ally Kakurwa, pamoja na mwenza wake katibu mkuu kiongozi wa Zanzibar Injinia Zena, na makatibu wakuu wote kwa mashirikiano makubwa sana na utendaji mzuri ambao imefanikisha kwa sasa niseme 90% ya shughuli yetu tokea tumeanza imekwenda vizuri, na tunaamini hii 10% iliyobakia kati ya leo na kesho tutaimaliza vizuri sana. Lakini niwashukuru sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi yao nzuri sana, bila ya kuwasahau, na hili nimesema Mheshimiwa Mwenyekiti, hili niliseme hapa, bila ya kuwasahau wale makamanda wetu, wale makanal nadhani 10 wale, pamoja na wasaidizi wetu wengine wote ambao wanashughulika na mwili tokea tumeanza, wanazunguka nao kila pahala, wanakwenda na shughuli zinakwenda vizuri. Na wapongeza sana CDF kupitia kwako, tupelekee salamu zetu sana kwa kazi yao nzuri ambayo ni uzalendo wa taifa lao. Tunawashukuru sana na tunaheshimu sana mchango wao mkubwa. Niendelee kuwashukuru sana Watanzania wote, niwashukuru wanahabari, niyashukuru makundi yote, nisingeweza kulitaja moja moja. Niwashukuru waganga na wauguzi wetu wote, ndugu zangu wa Red Cross, Scout pamoja na wengine wote kwa umuhimu wenu. Serikali inaheshimu sana mchango wenu, na niwaombe tuendelee kulikamilisha suala letu hili hadi kesho tumalize salama. Najua mmechoka sana, lakini mtaenda kupumzika wakati mpendwa wetu tumemweka katika makazi yake ya milele na kwa heshima ile ile aliyoitumikia taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa kusema kwamba maelekezo ambayo umenipa kuaga mwili leo pia nitaongoza mimi kwenda kuaga, halafu na makundi mengine ya maelekezo yatatoka, lakini nasisitiza wananchi tuendelee kuwa watulivu, tutaweza kupata fursa ya kuaga sote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa kuwatakia kila la kheri Watanzania wote, kumtakia kila la kheri Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuitakia kila la kheri familia ya marehemu, kumtakia kila la kheri Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini kukutakia kheri wewe Waziri Mkuu pamoja na viongozi wote na Watanzania wote katika kipindi hichi kigumu. Naamini tutamaliza, tutarudi kwenye ujenzi wa taifa letu kwa ari ile ile na kasi ile ile ya kumwenzi kiongozi wetu. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, niseme na washukuru sana Watanzania wote kwa kazi kubwa, kwa uvumilivu wenu, kwa juhudi yenu na kwa kazi ambayo saa nyingine ilikuwa haimithiliki. Maana watu walikuwa wanajipanga barabarani kuanzia saa 1 hadi jioni, wako pale wanasubiri waone mwili wa marehemu. Kumekuwa kuna nguo nyingi zimewekwa barabarani, maua mengi yamewekwa barabarani, zote ni ishara ya upendo. Upendo huu tuendelee kwa viongozi wetu wote, lakini narudia, tuendelee kumwombea sana mpendwa wetu. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi.
Nakushukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa tuko tayari kuendelea na ratiba nyingine. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi Kitaifa, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla tujaanza ratiba ya kuaga, kwa heshima na taadhima, naomba niongee na waombolezaji wenzangu wa Tanzania. Ndugu waombolezaji wa Tanzania wenzangu, naomba niwakumbushe kwamba hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Yeye hutupa tumaini siku zetu za mwisho, kama alipompa mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Naomba tuamini kwamba Roho Mfariji yupo maeneo haya akitufariji. Tuwe na huzuni kiasi zaidi, tudumu katika sala. Bado Mungu anatupenda. Tumpe Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan sura zenye faraja, tumaini na utayari wa kuendelea mbele. Bado Tanzania inatuhitaji sisi wote, tuijenge na kuikuza. Bado tuna mambo mengi ya kiuchumi yanatakiwa kufanywa na sisi wenyewe. Ndugu waombolezaji na Watanzania wote, tujipe moyo mkuu, moyo wa tumaini kwamba kila jambo lina kusudi machoni pa Bwana. Tusilie tukakufuru. Zaidi na waomba tumshukuru Mungu kwa yote na tuyapokee yote kwa moyo wa shukrani. Maneno haya yatupe nguvu ya kuendelea na ratiba ya kuaga kwa moyo mkuu. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa mujibu wa ratiba yetu, sasa tunaanza kwenda kuelekea katika kutoa heshima zetu za mwisho, shughuli ambayo kwa siku ya leo itaongozwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Naomba na meza kuu kwa mujibu wa utaratibu ulivyowekwa tuungane naye Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Rais, makamu wa rais wa pili wa Zanzibar.
Waheshimiwa viongozi, tukumbuke kwamba wengi wetu tulishapata nafasi ya kutoa heshima zetu za mwisho. Tutumie nafasi hii kwa wale tu ambao hawakupata nafasi. Wale waliopata nafasi tusiende. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri ambao hawakupata nafasi tunawakaribisha. Mawaziri na manaibu mawaziri ambao hawakupata nafasi ya kutoa heshima za mwisho, kwa haraka haraka twendeni. Mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu ambao hamkupata nafasi ya kuaga, twendeni tukaage. Na wanafamilia wanakwenda kutoa heshima za mwisho wakiongozwa na mtoto wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, Michael Magufuli.
Ingesaidia mkasikiliza maelekezo. Tulisema mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, na nasisitiza wale ambao tulishaaga tuwape nafasi wenzetu, na hasa kama mlivyomsikia makamu wa pili wa rais, leo ni siku ya wananchi. Tunaomba wananchi na hata viongozi tukae huko nyuma katika jukwaa kuu, tukae, tutawaita kundi moja baada ya jingine. Tunaomba tukae, tunawaomba sana tukae. Wanafamilia kwa heshima na taadhima, twendeni. Wanafamilia, twendeni tukatoe heshima za mwisho. Wengine wote naomba tukae. Makamu wa pili wa rais amesema wote tutaaga, lakini tukumbuke leo zaidi ni siku ya wananchi. Familia, twendeni haraka haraka. Sasa familia ndio imepewa nafasi kwa sasa. Tunapofika katika eneo husika kutoa heshima, tupite, tusisimame, tuko wengi, na leo hasa hasa ni wananchi jamani. Tukimaliza familia, wafanyakazi wa Ikulu.
Tutakapomaliza familia, wafanyakazi wa Ikulu wajiandae. Wanaotakiwa kufuata ni wafanyakazi wa Ikulu. Nataka kuona wafanyakazi wa Ikulu. Tanzania All Stars tujiandae kuendeleza nyimbo za maombolezo kwa sababu brass band wanamaliza muda mfupi ujao. Naomba tuongeze kasi, wenzetu wanaokwenda kutoa heshima za mwisho tusisimame, tupite. Idadi ya wananchi ni wengi na wao wanataka pia kutoa heshima za mwisho. Haraka haraka, tuchangamke, tuchangamke. Jamani, tukimaliza kuaga twendeni tukaendelee na majukumu mengine. Wengine najua wako kwenye kamati, wale wana majukumu maalum, waheshimiwa mawaziri wao wataendelea kusimamia, lakini wengine sisi wote tukimaliza kuaga twendeni tukaangalie shughuli nyingine. Vinginevyo ni wale wenye kazi maalum hapa.
Kimamba on the beats.
Kizuri hakidumu abadan, abadan, abadan.
Tunapomaliza kuaga, kama huna shughuli maalum hapa, tuondoke.
Kizuri hakidumu abadan, abadan, abadan.
Maana naona wengi wetu tunarudi tena kwenye viti.
Sauti ya Mama Samia Alipotujuza Magufuli ameshatutoka, nilibaki nawaza, lakini nikavumilia, maana imani yetu inatuambia duniani tunapita.
Tunaendelea na viongozi pamoja na makundi maalum. Wananchi tusubiri kwanza, ila tukimaliza kuaga tuondoke, vinginevyo uwe una kazi maalum hapa.
Mungu we, Mungu we, muweke pema peponi.
Umekwenda, umekwenda, umekwenda da, ni mfano wa kiza ikizima taa. Vipi ni tabasamu na sina furaha, kilichobaki mimi ni kuomba kwa jaa.
Ndugu waombolezaji, tafadhali tunakuombeni sana sana kwa heshima na taadhima, mara tu baada ya kumaliza kutoa heshima, inaombwa tuendelee na taratibu zetu nyingine ili kutoa nafasi kwa wananchi.
Ni ngumu kuamini, nahisi kama ni ndoto, ni kubwa hili linanizidia. Tulikuwa wote safarini, sambona umetuacha njiani, nashindwa hata kuvumilia.
Tafadhalini sana, tunakuombeni ndugu.
Yeah.
Naomba nirudie tena,
Naziona bendera zinapepea nusu mlingoti, hadi Tausi wa Ikulu nao wanakupigia magoti.
naomba kurejea.
Kila nkitazama Chato mawazo mengi yananijia, kwa njia mpya kweli zitashuka tena bomba dia.
Mara tu ya kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu, inaombwa tafadhali tuendelee na taratibu zetu nyingine.
Ila umemwacha superwoman, super mama Samia, tena super mwenye super mbele ya super Tanzania. Nenda baba, tutakutana huko mbeleni, nitaikumbuka ile kofia ulionivisha kwa kampeni.
Kila mmoja aendelee na taratibu majumbani ama sehemu nyingine yoyote, tutoe nafasi kwa wananchi.
Hayafutiki, tuwezi sahau mazuri umefanya Magufuli.
Tafadhalini sana.
Hayafutiki, tuwezi sahau, umeacha alama.
Sijiulizi kwa nini nashindwa kuamini kama kweli umeondoka, yeah. Labda sababu lituvutia ile sekta madini angani umetuweza Magu. Yeah.
Oh, nasikia sauti ikisema hapa kazi tu. Ah, nasikia sauti ikisema mtangulize Mungu. Ah, nasikia sauti, sauti yenye nguvu, sauti ya ushindi, ya kiongozi mwenye imani ya
Naomba viongozi ambao mpo katika mistari kwenda kuaga tuzingatie mistari yetu.
Yeah,
Viongozi ambao mpo katika mistari
kweli.
flyovers, barabara, haki ni sawa hata kwa makonda wa daradara, usimamizi makini, sauti ya watu maskini, lami mjini mpaka mabondeni, salasala.
mnaenda kutoa heshima za mwisho, naomba tuzingatie mistari yetu.
Mimi naisubiria treni ya umeme ulotuachia, mradi wa Stiegler's umeme hautotukatikia. Ulitupatia upendo na uongozi wa vitendo, afu umetuacha wenyewe, daima takulilia.
Hata nikipewa leso nijifute machozi, aisaidi nacholia ni moyo, ni moyo, moyo. Najua mazuri yako yanang'ara na mwezi, nenda salama jiwe la Afrika, Magufuli we chuma.
Tulikuimbia mwaka ujapita, Novemba ulipoapishwa. Leo majonzi baba, tunakuimbia tena. Tulikuimbia hata mwaka hujaisha, leo tunaimba tena. Naumia moyo.
Ni heri ungetuambia kama utatuacha tujipange, mbona pigo baba huzuni, safari imewadia, umetuacha dadi, asa umetuacha na nani?
Hey Mola, naomba tusali tumwimbie, na hili litapita, hakika hakuna aijuaye kesho ni yetu. Mola mengi katufundisha, kumbuka alisema Tanzania viwanda na imani tumeiona.
Ndugu waombolezaji, tafadhali sana tunakuombeni mtuwie radhi, tunakuombeni mara tu baada ya kumaliza kutoa heshima za mwisho, inaombwa tuelekee kwenye vyombo vyetu vya usafiri, ama kama mahali unapokwenda ni kwa miguu, inaombwa uanze safari na maongezi
Umauti kweli fumbo, haujui lini utaondoka. Tupo safarini kila mmoja, umetangulia wewe, tunakuombea.
Hayafutiki, hatuwezi sahau mazuri umefanya Magufuli.
yafanyike nyuma ya uwanja huu. Inaombwa tuwajali na wenzetu ili nao waweze kutoa heshima zao. Asanteni sana.
Hayafutiki, hatuwezi sahau, umeacha alama.
Sasa Kuna flyover, uchumi wa kati, kwa juhudi zako tumepanda. Magufuli, umeijenga Tanzania baba.
Yani kama yangekuwa maamuzi yetu, tusingekubali wende, tusingekubali tende, tusingekubali atoke haya.
Wasanii ulitukumbuka, hukujali huyu nani. Wasanii ulitukumbuka, hukujali huyu ni nani.
Umekwenda haraka Magufuli, rudi ima tutete. Msaafu wa miko ya uongozi, uthubutu na kuamini katika chako, uje utupe na sisi tukupe mkono wa bye bye. Magufuli, umeacha watu, umeacha wapiganaji, umemwacha mpambanaji anayeamini na kujipambanua kama rais wa wanyonge, mama yetu kipenzi chetu Samia Suluhu Hassan. Na katika hotuba yake iliyojaa majonzi na huzuni kubwa, ametuahidi, ametuhakikishia yuko tayari kusimama na Watanzania.
Kwa majonzi na simanzi, Tanzania tunalia,
Raisi umetutoka.
Nenda baba, umeianza safari kurudi kwa Mola wako,
umetuacha wapweke.
Kwa majonzi na simanzi, Tanzania tunalia,
Raisi umetutoka.
Baba,
Umeianza safari kurudi kwa Mola wako, umetuacha wapweke.
Nenda baba,
Umeumaliza mwendo
wako, nenda baba,
nenda baba ukapumzike baada ya kazi kubwa
duniani.
Mwendo wako, nenda,
nenda, nenda,
nenda.
Tarehe 17 jioni yenye huzuni,
Giza nene lilitanda.
John Pombe Mama Samia Suluhu
katangazia taifa, rais umetutoka.
Tarehe 17 jioni yenye huzuni,
Giza nene lilitanda.
Mama Samia Suluhu katangazia Kuijenga Tanzania hadi uchumi wa kati. Tanzania ya viwanda, miundombinu bwere, mashule na zahanati. Nenda Magufuli, umefanya kazi kubwa kuijenga Tanzania hadi uchumi wa kati. Nenda John Pombe. Tanzania ya viwanda, miundombinu bwere, mashule na zahanati. Magufuli wewe, Uliwapa heshima wanyonge, wanyonge wakaifaidi nchi yao. Nenda baba ukapumzike baada ya kazi ngumu uliyofanya. Uliwapa heshima wanyonge wa nchi yetu, wakaifaidi nchi yao Tanzania yetu. Nenda baba ukapumzike baada ya kazi ngumu uliyofanya. Uliwapa heshima wanyonge, wakaifaidi nchi yao. Nenda baba ukapumzike baada ya kazi ngumu uliyofanya. Uliwapa heshima wanyonge, wakaifaidi nchi yao. Nenda baba ukapumzike baada ya kazi
Asante Tot, tunaomba jiandaeni kwa wimbo mwingine na wasanii wengine. Toti wakati wanaendelea kuomboleza, wasanii wengine wote mje sehemu ambapo wapo waandishi wa habari ili na nyinyi muage. Wasanii wote na waandishi wa habari wote mkusanyike sehemu ambapo waandishi wa habari walikaa ili na nyinyi muage. Toti, tunaomba muendelee kwanza kuomboleza, wakati wengine wakiaga na nyinyi mtapata nafasi.
Asante.
Toti, muendelee.
Rest in peace.
Na tunaomba ukishaaga, ukishatoa heshima zako za mwisho, tunaomba uondoke ukaendelee na shughuli nyingine, ili na wananchi nao wapate nafasi, kuwe na nafasi. Tunaomba sana, ukishatoa heshima zako za mwisho ondoka. Wanafamilia, magari yanasubiri. Wanafamilia, magari yanawasubiri.
Rest in peace. John Pombe Magufuli.
Kiza kimetanda, dunia imezizima, eh. Kiza kimetanda, Naona kama ni ndoto nilivyoambiwa, sikuamini ya kwamba umeondoka John Pombe Magufuli, umetuachia simanzi wa Tanzania tunalia. Sitokusahau mimi kwa yale yote uliyotutendea. Sitokusahau mimi ulivyokuwa napiga push-up. Sitakusahau mimi ulivyokuwa unapiga ngoma. Sitakusahau mimi. Hey. Sitakusahau mimi ulivyoletea maendeleo nchi yetu. Nalia huku naimba, John Pombe Magufuli, umeondoka baba. Mungu akulaze mahala pema, Mungu akulaze mahala pema, Mungu akulaze mahala pema, Mungu akulaze mahala pema. Naona kama ni ndoto nilivyoambiwa umeondoka, ya kwamba umeondoka John Pombe Magufuli, simanzi wa Tanzania tunalia, tutakukumbuka sana kwa maendeleo uliyoyafanya. Nitakukumbuka sana ulivyokuwa unapiga push-up. Nitakukumbuka sana ulivyokuwa unapiga ngoma, na mengine mengi kedekede uliyofanyia nchi yetu. Umemaliza mwendo baba,
Umemaliza mwendo baba,
John Pombe, umemaliza mwendo baba,
umemaliza mwendo.
Mungu akulaze mahala pema peponi.
Shujaa wa Afrika nenda, Tanzania nzima wanakulilia, kila kona ni vilio, hatuamini kilichotokea. Shujaa wa Afrika nenda, Tanzania nzima wanakulilia, kila kona ni vilio, hatuamini kilichotokea. Tanzania nzima wanakulilia, Afrika nzima wanakulilia, dunia wanakulilia. Mungu ndiye mfariji wa kweli. Oh, Baba, Baba,
Magufuli baba, kwa heri, hatutakuona tena mpaka ile siku ya mwisho, ulale mara pema peponi. Magufuli baba, kwa heri, hatutakuona tena mpaka ile siku ya mwisho, ulale mara pema peponi. Yeah.
Upumzike kwa amani baba, umemaliza mwendo.
Upumzike kwa amani baba,
umemaliza mwendo.
Upumzike kwa amani baba.
Upumzike kwa amani baba, yeah. Upumzike kwa amani baba, umemaliza mwendo.
Upumzike kwa amani baba.
Magufuli wewe.
Upumzike kwa amani baba.
Upumzike kwa amani baba, yeah. Pumzike kwa